Tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples.
WAJUE Scotland Yard wanaotakiwa na MBOWE na LISSU kuchunguza mauaji. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman MBOWE na makamu wake Tundu Lissu wametaka matukio ya utekaji na mauaji yachunguzwe na chombo cha kimataifa walichokitaja kwa jina la Scotland Yard walipokuwa wakizungumza na wanahabari siku ya Jumatano Septemba 11, 2024 katika makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam. Kufuatia matamko yao, chombo hicho kimezua gumzo, wengi wakijiuliza ni akina nani hasa. Ni jukumu letu Global TV kukujuza hao Scotland Yard ni nani na kwa nini waitwe kuja Tanzania kuchunguza matukio haya. Iko hivi, Scotland Yard ni idara ya uchunguzi wa polisi iliyopo jijini London nchini Uingereza ambayo inahusika na kulinda raia na kuhakikisha usalama wao, ikiwemo kufanya uchunguzi, udhibiti wa matukio ya uhalifu sugu wa mitaani na matukio ya ugaidi wa kimataifa. Mara nyingi idara hiyo ya polisi hufahamika kama Scotland Yard kutokana na chimbuko la ofisi za awali. Kwa hivi sasa ofisi za polisi wa Scotland Yard zipo katika mji wa Westminster, mji wenye hadhi katika miji iliyopo jijini London, Uingereza. Scotland Yard inafanya kazi kwa njia nyingi za kitaalamu za kiuchunguzi ikiwemo forensiki, yaani uchunguzi wa kipolisi kwa kutumia mbinu za kisayansi na teknolojia ili kuchunguza na kutatua kesi za uhalifu. Forensiki inahusisha uchambuzi wa ushahidi wa kimwili au kidigitali ili kusaidia katika kubaini ukweli wa matukio au kutambua wahusika wa uhalifu. Hii inaweza kujumuisha mambo kama vile uchambuzi wa nyenzo, yaani kutumia mbinu za kisayansi kama vile DNA, vichafuzi vya kemikali au uchambuzi wa alama za vidole ili kupata taarifa muhimu kutoka kwenye nyenzo zilizopatikana kwenye eneo la tukio. Pia wanafanya uchambuzi wa kidigitali, yaani kuchunguza vifaa vya kielektroniki kama vile kompyuta, simu za mikononi, vifaa vingine vya kidigitali ili kupata taarifa au ushahidi wa kidigitali unaoweza kusaidia katika kesi. Pia wanafanya uchambuzi wa alama za mikono na mguu, yaani kwa kutambua alama za vidole, alama za miguu au alama nyingine za kimwili ili kuona kama zinaweza kuhusishwa na wahalifu au watu wengine. Wanafanya uchambuzi wa mahali pa uhalifu, yaani kuchunguza mazingira na vitu vilivyokuwepo kwenye eneo la tukio ili kuelewa jinsi tukio lilivyotokea na kutoa picha ya wazi zaidi kuhusu matukio ya tukio hilo. Mbali na hilo, pia wanafanya uchambuzi wa kielelezo, yaani kuchunguza picha, video na nyaraka za eneo la tukio ili kupata picha sahihi ya tukio. Mchakato huu unahitaji ujuzi wa kitaaluma, umakini wa teknolojia ya kisasa ili kuhakikisha ushahidi unaopatikana unakubalika mahakamani na unaweza kusaidia katika kuhakikisha haki inatendeka. Baada ya kupata mwanga huo, sasa yafuatayo ni baadhi ya majukumu makuu na jinsi wanavyofanya kazi. Mosi, wanafanya uchunguzi wa uhalifu. Scotland Yard ina vitengo maalum vinavyoshughulikia uhalifu mkubwa wa kimataifa kama vile mauaji, ulaghai na ugaidi.
Scotland Yard wanatumia mbinu za kisasa za uchunguzi, teknolojia ya juu na ushirikiano wa mashirika mengine ya usalama na kijasusi duniani kama vile CIA, FBI, M16, Mossad, ISI, GRU, Scorpion na mengine. Pili, wanafanya ulinzi wa umma. Scotland Yard wanahakikisha usalama wa umma kwa kudhibiti matukio ya umma, kudhibiti uhalifu wa mitaani na kutoa msaada kwa jamii. Wanaweza kuunda mipango ya usalama kwa matukio makubwa au maeneo yenye hatari zaidi. Tatu, wanazuia uhalifu. Scotland Yard wanatekeleza mikakati ya kuzuia uhalifu kupitia ushirikiano na jamii, elimu ya umma na uchunguzi wa mapema. Hii inaweza kujumuisha kuanzisha miradi ya kijamii na kuanzisha uhusiano mzuri na wananchi. Lakini nne, wanashughulikia maelezo ya kiwakili. Kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kisheria ya kimataifa, wanachambua na kutumia taarifa za kiintelijensia ili kubaini vitisho vya usalama na kupanga hatua za kuzuia. Tano, wanafanya ushirikiano na taasisi nyingine. Scotland Yard inafanya kazi kwa karibu na polisi wa mitaa, mashirika ya kiusalama ya kitaifa na vyombo vya kisheria vya kimataifa ili kushirikiana katika kuchunguza na kutatua kesi za uhalifu. Sita, Scotland Yard wanatoa huduma kwa watu. Scotland Yard wanatoa misaada kwa watu walioathirika na uhalifu, wanatoa ushauri na kushughulikia maswali ya wananchi kuhusu usalama na haki. Kwa pamoja, hizi ndizo njia ambazo Scotland Yard inafanya kazi kwa kuhakikisha usalama wa London na maeneo mengine wanayoshughulikia wanapoitwa popote pale duniani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.